Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wanaofanya shughuli za mikono katika eneo la Sinza Darajani wamewataka vijana kutochagua kazi ili kuweza kukabiliana na gharama za maisha, kwani kufanya kazi huko kutaondolea hali ya utegemezi. Wakizungumza na Kurasa, wajasiriamali hao wanaojihusisha na ufuaji wa mchanga katika eneo hilo wamesema kuwa ufuaji wa mchanga katika eneo hilo si tu unatunza mazingira, bali ni njia ya kujipatia riziki, huku akiwasihi vijana kujituma bila kuchagua kazi.
Kwa kweli zoezi la kutoa mchanga hapa ni kama biashara, kwa sababu kama unavyoelewa nchi yetu ajira zimekuwa ni shida. Watu wanaingia mle wanatoa vimchanga hapa, wakipata wateja wanauza. Vile vile wanatengeneza mazingira, kwa sababu bila kutoa mchanga mto ungekuwa umeshajaa maji, ungekuwa na hali mbaya, lakini wanasaidia sana. Mpaka sasa hivi naangalia hali ya mto iko safi.
Tunaona kabisa ujenzi wa huu mto umeweza kuboresha maeneo haya yaliyokuwepo. Hata hawa wajasiriamali wanaofanya kazi zao za mchanga hapa, tunaona wanatoa michanga mizuri, michanga safi, na vile vile wanasaidia kufanya usafi katika mto huu.
Ajira siku hizi hazipatikani, na kama huu mchanga wanavyochukua huku mtoni wanaleta huku, wanauza, wanapata kipato, wanalisha na familia zao. Kwa hivyo mimi naona si mbaya.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi katika kijiji cha Ganana wilayani Hanang mkoani Manyara wamesema serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya jambo jema kwa kuweka mstari wa mbele kujali afya za wananchi kwa kusambaza dawa za kutibu maji bure. Wakizungumza na Kurasa kijijini hapo, baadhi ya wananchi hao wamesema hatua hiyo ya serikali ya kusambaza dawa ya kutibu maji pamoja na kusambaza maji kwenye matanki ni jambo la busara katika kunusuru afya za watu, hasa nyakati hizi ambapo bado hawajarejea katika hali ya kawaida toka walipokumbwa na mafuriko.
Tulipokea tukio siku ya tarehe 3 asubuhi, mafuriko iliyoandamana na tope na mawe ambayo iliondoa mifumo yote ya maji. Lakini tunamshukuru Mungu, lakini pia kwamba serikali imefanya jitihada kubwa.
Nashukuru Mungu kwa pia hii dawa ambayo imeletwa kwa serikali, ametoa msaada ya dawa kusaidia pia na wengine ambao hajafikiwa na hii huduma afikiwe.
Tunawashauri pia wasitumie maji ya korongoni, haya maji sio salama. Tunawashauri kwamba watumie maji ambayo serikali sasa hivi inawaletea, kama unavyoona hiyo tenki hapo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Mabibo Mzambarauni jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia mamlaka husika kuwasaidia kuanzisha ruti mpya daladala katika barabara iliyopitia eneo hilo, kwani kwa sasa wanalazimika kutembea umbali mrefu mpaka stendi ya chuo cha NIT ili kupata daladala, wakati eneo hilo lina barabara nzuri. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema serikali imetumia pesa nyingi kujenga barabara hiyo ili kuwanufaisha wananchi, lakini kwa muda mrefu sasa wakazi hao hawanufaiki, hivyo wameiomba serikali kuwasaidia kuanzisha ruti mpya ya daladala.
Lakini sasa tatizo letu mpaka sasa hivi sisi wakazi wa eneo hili ni kukosa ruti ya daladala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mamlaka husika ya serikali yajitahidi kadri iwezekanavyo watupe usafiri wa daladala haraka sana. Kwa kweli tunateseka sisi wengine tunaenda kupanda gari mpaka tunatembea kwa miguu mpaka Manzese.
Na vile vile barabara yetu haina usafiri wa kutoka zake Kariakoo mpaka Mabibo NIT.
Sasa sisi tunatoka hapa mpaka Manzese Bakhresa pale ndio unaenda kuchukua mabasi ya kwenda Kariakoo, kwenda Mwananyamala hospitalini, unaona, kwenda Mwenge, unaona.
Tumekufungulia na kukufungia machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.